KMC FC tulipeleka hili sakata TFF kwenye kamati ya hadhi na sheria za wachezaji kwamba Simba wamefanya makosa. Kwanza wamemtambulisha mchezaji Awesu Ali Awesu akiwa na mkataba halali wa KMC FC. Mkataba wake ulikuwa miaka miwili ambao unaisha tarehe 30 Juni 2025. Wao bila kufuata utaratibu, bila kuongea na sisi, wakamtambulisha mchezaji kwenye vyombo, kwenye media, kwenye Instagram yao, kwenye app yao, na wameenda naye mbali mpaka wakaenda naye pre-season Misri, bado wakamtambulisha tena kwenye bonanza lao kubwa la Simba Day. Hii kimichezo haina afya, maanake hata FIFA wanakemea ili swala. Huwezi ukafanya mazungumzo na mchezaji mwenye mkataba.
Kwenye mkataba.
Yani hiyo ndio issue kubwa kwamba Simba wamefanya maongezi na mchezaji na wakamrubuni kwa kumpa hela milioni 50 aje avunje mkataba ili wao awatumikie.
Lakini inatajwa kwamba kwenye kipengele cha uvunjaji wa mkataba wa Awesu Awesu ni kiasi hicho ambacho yeye amekifanya avunje mkataba.
Ni kweli hicho kipengele hawakimalizii. Hicho kipengele kinasema mchezaji anaweza kuvunja mkataba kwa kulipa milioni 50, lakini kinaendelea mbele kwa kufuata utaratibu wa timu. Sasa Awesu utaratibu wa timu hii, ndugu mwandishi wa habari, hii ni taasisi.
Utaratibu wa timu ni upi?
KMC FC ni taasisi ya kiserikali. Huwezi ukavunja mkataba kwa kuandika tu barua, mimi navunja mkataba. Barua yake naweza nikawatumia kopi mkaiona, anasema kwamba amepata changamoto, anataka akakuze kipaji kwenye timu nyingine ambayo ni Simba. Sasa huwezi kuvunja mkataba eti kwa kwenda Simba, kwa maana hapo kuna uhamisho. Mkataba unavunja, labda timu imeshindwa kukulipa mshahara miezi mitatu, timu imeshindwa kukuhudumia, timu imefilisika, timu imeshuka daraja, timu imeshindwa kukupa mahitaji yako muhimu, unaweza kuvunja mkataba. Yaani tumeona, nimerudi tena kusema kwamba hili swala linafanana na swala la Fei Toto au Faisal Salum na Yanga. Alitaka kurudisha hela kama nakumbuka milioni 200 si 300. Na kesi ilikuja hapa na ilikataliwa. Huwezi ukavunja mkataba kwa kununua mkataba kwenda timu nyingine. Huo sio kuvunja mkataba, huo ni uhuni.
Kwenye barua ambayo alikuwa ameandika alimention kabisa kwamba anaenda Simba au hakumention jina?
Ameandika amepata timu anaenda kukuza kipaji.
Hakuitaja Simba.
Hakuitaja Simba. Lakini nyuma tayari alishaongea na hata kocha kwamba anakwenda Simba, na tulikana kikao akasema kwamba ataita watu wa Simba tuje tuongee nao tukubaliane.
Haikutokea hilo.
Haikutokea hiyo, walikuja Simba na hatukubaliana.
Kwa hiyo Simba walikuja mezani, KMC.
Walikuja mezani KMC FC lakini hatukubaliana. Ofa ambayo wameleta ofa ilikuwa ndogo.
Nini ilikuwa shida?
Shida ofa yao ndogo kwetu sisi.
Ilikuwa ni kiasi gani kwa?
Walikuja na ofa ya milioni 60. Sisi tukagoma.
Nyinyi mlikuwa mnataka shilingi ngapi?
Sisi tunataka milioni 70. Lakini wakashindwa. Kwa hiyo ndio maana swala likaendelea. Sasa tufuate utaratibu wa kisheria.
Kwa maana yake mpaka sasa hivi hakuna kilichofanyika kwa klabu ya Simba na KMC.
Hakuna mazungumzo yalifeli, kwamba wao walishindwa kumiti target yetu, ofa yetu wameshindwa kuilipa. Kwa hiyo mchezaji anaendelea kubaki KMC FC. Walijaribu kuingiza milioni 50 ya milioni 30 tukazirudisha kwao.
Kwa mpaka sasa milioni 50 ambazo mlipewa na Awesu Awesu kuvunja mkataba mmezirudisha.
The same day, siku hiyo tumezirudisha.
Kwa hakuna pesa ya KMC.
Hakuna pesa ambayo imeingia ya KMC ambayo imeingia kutoka kwa Awesu Awesu mpaka sasa hivi.
Title kesi ambayo mlipeka kwa maana TFF ilikuwa inasemaje kama KMC? Mliwashtaki Simba kwa kosa gani?
Tumewashtaki Simba kwa kumsajili mchezaji akiwa na mkataba na timu. Hiyo ndo title ya kesi.
Maana yake Simba wamemrubuni mchezaji.
Wamemrubuni mchezaji. Yaani kwa kifupi tu Simba amefanya uni kwamba wamempa hela aje kutulipa sisi. Na huo sio uhamisho. Uhamisho kama ukaongea na timu, mchezaji ana mkataba, ukaongea nao, uongee nao mkubaliane. Wamekuja hatukukubaliana. Kama tukubaliana bidi mchezaji wetu watuachie, huwezi kuchukua mchezaji kwa kiuniuni hivi.
Kwa hitaji la KMC ni kupata milioni 70.
Hiyo ilikuwa kipindi hiko kabla tujakuja hapa. Sasa hivi issue ishabadilika. Hapa tunasema hatuongee tena 70, tutaongea tofauti.
Mmeongeza nyingine ambayo kiasi gani?
Tutaongeza nyingine 200.
Inasemekana wakati Awesu Awesu anataka kurudisha hiyo barua, mlikutana naye ukaambia aje na management yake waje mzungumze nao, kwa sababu pia wakati Awesu Awesu anaingia mkataba KMC, management ilikuwepo.
Yes.
Kilichoendelea ni nini?
Ni kweli tarehe 10 mwezi wa 7 Awesu Awesu aliandika barua. Sisi tarehe 11 tukamwambia aje kwenye kikao.
Tarehe 11 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 7. Tarehe 10 mwezi wa 7 Awesu Awesu ameandika barua ya kuomba kuvunja mkataba kwa kupata timu nyingine akakuze kipaji. Tarehe 11 sisi tukamwambia aje kwenye kikao na tukakaa kikao na minutes tunazo na tumeziwakilisha TFF na amekiri kwamba hata hiyo barua kuandika yeye kaandikiwa na wakala wake. Hiyo barua aliikana kwamba kuandika yeye. Na leo tarehe kuangalia pata signature sio ya kwake. Haifani na signature ambayo kasema kwenye mkataba wako. Kwa maana hiyo barua sio ya kwake, kaandika mwakilishi wake.
Kwa maana meneja au wakala?
Wakala wake. Na tarehe 12 tukamjibu. Kikao tulikubaliana na Awesu Awesu kwamba amlete management yake na watu wa Simba tukubaliane. Tukubaliana tutamruhusu aende. Management yake haijakuja, akaja wakaja baadaye Simba, viongozi wa Simba na kia tukubaliana. Na sisi
Ilikuwa ni lini wakati wanakuja?
Viongozi wa Simba tulikutana nao
Wakati Awesu Awesu kaenda Misri.
Wakati tayari na bonanza lao lishapita la Simba Day.
Maana tayari kwenye kuanzia tarehe 3 kwenda juu.
Leo tarehe 10 leo.
Tarehe 10.
Walikuja baada yani kama siku 2 au 3 kabla ya Simba, kabla ya ngao ya jamii.
Maana yake tarehe 7.
Kwa maana walikuja purpose wanataka atumike kwenye ngao ya jamii Simba na Yanga ili Awesu wacheze kwenye ile mechi, ndio akaja kuongea ili watulipe.
Kumbe ndio sababu Awesu Awesu hatujamuona kwenye ngao ya jamii.
Hana leseni, leseni yake ipo KMC, hawezi kucheza Simba, ama arudi nyumbani. Na sisi hawezi kutumika Simba, ama arudi KMC FC nyumbani kwake.
Hawezi kutumika hata
Wakitaka Simba waje tukae nao chini walete mzigo.
Ambao mnataka shilingi ngapi?
Sasa hivi milioni 200.
Kwa nini kimepeleka thamani ya Awesu mpaka milioni 200?
Ah, si unamuona Awesu alivyo mzee. Mpaka Simba na Yanga kutaka ujue una kitu mguuni. Na sisi tumemkuza.
Ilikuwa milioni 70 na
Kipindi kile hawajatusumbua, sasa hivi washatusumbua, tunakuja mpaka huku.
Kwa hiyo ya juu ni ya usumbufu.
Ya usumbufu.
Ni kiongozi gani wa Simba ambaye alikuja kwenye kikao chenu?
Sasa nafikiri ndugu mtangazaji, si vizuri kumdisclose, lakini viongozi mkubwa wa juu wa Simba amekuja, tumekaa naye kikao na leo wenyewe walikiri kwamba tumekaa kikao na KMC lakini hatukukubaliana.
Lakini hicho kikao kililenga kutengeneza suluhisho kwenye.
Yes, just a settlement.
Mwisho wa siku nini kilitokea?
Mwisho wa siku hatukubaliana.
Nini kilikuwa shida?
Shida ni hela. Wao wanatoa ofa yao ndogo Wao wametoa ofa milioni 60.
ambayo ilikuwa ni shilingi ngapi? Wenyewe mnataka 200.
Sisi sasa tunataka 200.
Lakini mwanzo kwenye kikao ilikuwa
70. Sasa hivi washatusumbua 200. Otherwise
ya 60 na 70 wakasababisha nyie
tukashindwana hapo.
Sawa, wakati tunazungumza hayo leo kulikuwa na mwito manake mwendelezo wa kesi. Tuseme mwanzo wa kesi manake ni mara ya kwanza. Nini ambacho kimezungumzwa na nini hatima sasa hili swala?
Kikubwa sisi tumetoa malalamiko yetu mbele ya kamati na kuonyesha jinsi gani Simba wameshindwa kufuata utaratibu wa uhamisho wa mchezaji kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu. Ukitaka kumhamisha mchezaji una hatua A, B, C, D. Simba wakufuata na wameenda mbali wakamtangaza mchezaji na wakamsajili na wakaenda na Misri, na mchezaji naye pia ana taratibu za kuvunja mkataba naye hakufuata, lakini akarubuniwa akaenda Simba. Kwa hiyo na wao wakajitetea kwamba sisi tumemsajili mchezaji huru akiwa hana timu, kwa utetezi wao Simba kwamba Awesu ni mchezaji huru hana timu. Kitu ambacho si kweli, manake alileta barua tarehe 10 ya kuomba kuvunja mkataba, sisi tarehe 12 tulikataa, kwamba walijua kwamba tumekataa na hela tulishazirudisha, lakini wao wakaendelea kumsajili na kumtambulisha.
Majibu ni yapi sasa ya kikao ambacho mmekifanya siku hiyo?
Majibu bado tunasubiri majibu mzee. Hukumu bado. Tunasubiri majibu.
Na msimamo wa KMC ukoje sasa kwenye hili swala?
Msimamo wetu sisi
Kama mara kwanza mlikaa na Simba wakamtaka kumnunua mchezaji na details zimezipeleka TFF bila shaka ambazo zinaonyesha kama mlikaa kikao.
Yes.
Na wanakuja kwamba walikuwa wamemsajili mchezaji ambaye alikuwa huru. Pengine nyie mnaona nini hasa kutoka na
Sasa ndugu mtangazaji, wewe akili za kuambiwa changanya za kwako. Wewe unamsajili vipi mchezaji huru alafu unaenda kukaa na timu muongee, mnaenda kuongea nini? Yaani unaona unapata picha hapo kwamba kuna uni fulani ulifanyika. Wewe kama huyu mchezaji huru, iweje ukakae na viongozi wa timu hiyo mkae muongee? Kwa maana wanajua walichokifanya kwamba Awesu Awesu, hata sasa hivi Google kaangalia kwenye club license utamwona Awesu Awesu ni mchezaji wa KMC FC. Ndio maana wao wanashinda kumtumia na hawatomtumia.
Lakini mko tayari kumuuza Awesu Awesu?
Kaka, sisi ni wakusanya mapato. Sisi ni wakusanya mapato. Sisi tunataka maokoto. Wakija sisi tunawachia, walete hela. Walete 200 tunampa, tutawapa.
Awesu na thamani hiyo?
Anayo, si unaona mzee, wewe hujamsikia Ahmed alipomsifia?
Kama ana thamani hiyo, kwa nini mwanzoni hamkuiona thamani?
Ndio maana tujamuuza. Mpaka sasa hivi yupo.
Tulikubali milioni 70 ambayo haina usumbufu. Sasa hivi ashaanza kutusumbua. Toka asubuhi niko hapa mimi leo. Nimeacha kazi zangu nyingi shaka. Lakini kwa hapa Simba wananisumbua.
Pengine kwa sababu ni mwanasheria, msimamo wa KMC, najua KMC ni taasisi kubwa ambayo ina misimamo yake.
Yes. Of course.
Pengine Simba akitoa hiyo pesa mko tayari kumruhusu, na kama hatatoa mna msimamo mwingine kwamba anaruhusu?
Ndugu mtangazaji, kama nilivyosema awali, KMC FC ni ya kukusanya mapato ya halmashauri ya Manispaa Kinondoni. Sisi tunakusanya hela kwa ajili ya maendeleo. Hata sasa hivi waje na mzigo tunawaachia, na tumewambia kamati, sisi tunaomba vitu hivi viwili. Kamati declare kwamba Awesu Ali Awesu ni mchezaji wa KMC FC kwa mujibu wa mkataba wake hujaisha, na Simba wameshindwa kufanya uhamisho. La pili, wakimtaka waje, hata leo tunawaachia.